Sikia, sasa kuna kitu unamalizia hapa baby, sawa? Kuna kitu unamalizia, nikimaliza tu nakucheki. Hapana, sio kama tunaongea sauti ya chini, unajua ofisini, niko ofisini sasa mabosi si unajua waga hawapendi masuala ya uko ofisini mara unaongea na simu. Sasa niko hapa ofisini. Oh, usijali baby, mimi nakucheki muda sio mrefu nakucheki. Unajua kuna bosi wetu mkuda, muda sio mrefu nakucheki. Bosi akishatoka tu kama dakika 2 au 3 nakucheki. Mabosi hao wakuda. Haina shida baby, haina shida. Sawa.
Mume wangu, kwambie kitu.
Ehe. Niambie.
Hivi unaonaje tukabadilisha hii rangi hapa nyumbani nini?
Ni kweli mke wangu unaloongea hata mimi naliwaza. Na niseme tu mke wangu umekuwa na mawazo mazuri sana katika maendeleo ya familia yetu. Sema shida iliyopo kiukweli sasa hivi mambo yangu ya kibiashara hayajakaa sawa. Kiufupi nimeyumba.
Si nitakopa hela hata kwenye vikoba.
Hivi kuba.
Si unajua mimi nacheza vikoba.
Ya, naelewa.
Sasa tunaweza tukachukua hela pale, tukatengeneza, tukairudisha.
Wazo zuri mke wangu. Unajua hapo ndio huwa nakufurahia. Mwanamke sio tu mwanamke, ni mwanamke yule ambaye anaweza kumshauri hata mmewe kuhusu maendeleo. Hili ni wazo zuri sana mke wangu. Ndio maana nafurahia kukuoa. Huyu nani?
Rafiki yangu,
Rafiki yako. Haya, pokea uongee na rafiki yako.
mbona nilazimisha?
Sio kama nakulazimisha. Pokea uongee na rafiki yako. Kwani mimi nikisikia mazungumzo yako na rafiki yako una tatizo?
Tuongee mambo. Tuendelee kuongea mambo ya muhimu, nikimaliza nitampigia.
Hata huyo ni wa umuhimu. Ongea naye, ni rafiki yako. Au kuna kitu gani kibaya ambacho hutaki mimi nikielewe wewe ukiongea na rafiki yako?
Mbona nilazimisha?
Umeanza.
Sipokei sasa.
Upokei. Umeanza kiburi.
Sasa simu kuita na kiburi vinahusiana nini mume wangu?
Pokea, ni rafiki yako, pokea. Huyo ni rafiki yako, pokea.
Situongee kwanza mambo ya msingi.
Sitaki kuongea mambo ya msingi, nataka upokee. Simu unapokea upokee?
Sipokei. Mbona wewe unapigiwa? Unashika simu yako? Si unachukua simu unaenda kupokea nyuma ya nyumba wewe? Siongei wala sisemi kitu, nakuwa kimya. Niache.
Nasemaje? Pokea hiyo simu.
Nasema hivi, sipokei.
Umeshaanza kunipanda kichwani eti? We mwanamke wewe. Huyo anayekutia kiburi hicho. Siku mimi nikimshika nikamtia hapa kwenye kiganja changu, ndipo atakapokuja kuelewa kati ya nyama na supu kipi kilianzisha kingine. Black chips wewe.
Mume wangu, mume wangu. Uondokaje baba?
Wewe ulikuwa unataka niondokeje?
Sasa unaniachaje ndani? Sina chochote, sina pesa ya matumizi.
Kwa hiyo sasa hivi ndio umeanza kujua kwamba mimi na uwezo wa kukuhudumia wewe, si ndio hivyo?
Sasa nitakula nini mume wangu?
Mimi sitaki kujua utakula nini. Nimekuuliza sasa hivi ndio umeanza kuona umuhimu wangu mimi kwamba na uwezo wa kuacha ile matumizi kwako.
Kwa nini unasema hivyo?
Na labda ngoja nikwambie, siku utakapokuja kutambua kwamba mimi ni mme wako, nastahili haki zote za ndani ya ndoa, nastahili kuheshimiwa kama mume ndani ya nyumba, ndipo na mimi nitakapopata mamlaka au nitakapopata mudi ya kukuhudumia wewe kama mke wangu.
Mume wangu mimi sikuheshimu mume wangu. Heshima ninazokupatia zote hizi hazikutoshi.
Wewe unaongelea heshima gani?
Unaongelea heshima gani ambayo unaiona iko sawa, inayonifaa mimi kama mume ndani ya ndoa? Heshima gani unaiongelea? Unataka hela matumizi, si ndio hivyo? Au fanya kitu kimoja. Yule ambaye ulikuwa unaongea naye kwenye simu, mwambie akutumie hela ya matumizi.
Ah, mme wangu.
Tulia hapo. Utaumia wewe. Oh, babu tulia, nitakupiga kisu hapa. Tulia. Tulia, kaa hivyo hivyo. Ah, naomba simu. Naomba simu yako. Toa simu. Au niongeze. Ah, toa simu, toa simu, toa simu. Tulia wewe. Nakusaidia hapa afu unaleta mdomo. Ah, tulia, leta simu. Leta simu. Leta simu. Tembea bila, tembea na matambo makubwa hivi. Ya kuleta uswahili. Ah, leta hela.
Sina.
Hauna hela? Tulia wewe. Tulia. Tulia. Unaleta mdomo?
Amna.
Sasa si ni baba yako. Geukia huku wewe. Mama. Ah, upande huu.
Sina kitu.
Unatembeaje bila hela wewe? Kwa ulikuwa unatembea na simu? Kwa unatembea na simu? Kwa unatembea na simu? Kwa unatembea na simu peke yake? Hela picha tunapata wapi? Hela picha tunapata wapi? Kelele. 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 Leo hela vocha iko wapi?
Nisamehe brother.
Hela vocha iko wapi?
Sina.
Takumaliza hela vocha iko wapi?
Sina brother.
Hela vocha iko wapi? Upige na kiwembe soba. Tulia wewe. Acha kelele, tulia, utavunja simu. Wewe unaenda wapi?
Naenda kazini.
Unaenda kazini kwa mguu kwa dada?
Kwa daladala.
Sasa unaenda kazini kwa dada. Haya, nyanyuka. Potea. Potea. Shenzi.
Yaani nchi na vijana wa hovyo. Hovyo kabisa sijapata kuona. Nchi na kuona mchana kweupe. Kuona vijana wa hovyo kama wa kwenye hii nchi. Hovyo kabisa. Mke wangu unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Yaani mke wangu siku kija kusikia mimi nimekuwa mchawi usishangae.
Tatizo nini tena?
Mimi nimekuja kugundua hata hao wachawi ambao unawaona sio wote eti kwamba wamezaliwa ni wachawi au wamelisi. Hapana, wengine wanachukua uchawi ukubwani kama ambavyo mimi nataka kuchukua huu uchawi. Siwezi kukubali.
Sasa sikuelewi, mara uchawi mara nini? Mbona sikuelewi?
Ukija kusikia mtu amesomewa Albadri akawa chizi, mimi nimemsomea. Siwezi kukubali nizalilike mchana kweupe.
Mume wangu share basi na mimi. Nini kimekukuta?
Mimi nakupigwa roba mchana kweupe? Mimi? Mimi? Oh my God. Kijana anakuja ananipiga roba mchana kweupe. Kweupe. Mbaya zaidi ananipiga roba ambayo huwezi hata kujitoa, huwezi kujichomoa. Roba imeshiba.
Umepigwa roba.
Sasa umesikia hapa nimesema kwamba nimepewa kwenye mapambio kanisani. Nimekula roba. Pigwa roba ya maana na ana bahati nilikuwa sijajiandaa.
Pole mume wangu.
Asante. Asante. Naipokea pole yako. Yaani roba niliyopigwa, nimepigwa roba mpaka nikasikia njaa. Sikia utumbo ukacheza, utumbo wa uzazi ukacheza. Njaa. Roba hiyo mchezo wewe. Mimi pale nilianza kuona kabisa na kuacha mwenyewe.
Pole, yani nasikitika kusikia hivyo.
Lazima usikitike. Kipigo cha mmeo lazima mke kikuume.
Hizi taarifa sio nzuri.
Sana. Mimi mpaka hapa nasikia njaa. Lakini sindano umeshaivisha huko.
Bado sijaivisha.
Sasa mpaka unalia. Bado hujaivisha mpaka sasa hivi unasubiria nini sasa?
Yule alonipigiaga simu bado hajatuma hela. Labda atatuma baadaye. Subiri subiri, akituma tapika.